Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la samaki Feri lililopo Posta jijini Dar es Salaam wameishukuru serikali pamoja na uongozi wa soko hilo kwa kuwapunguzia asilimia za kodi, jambo ambalo limepelekea nafuu katika mapato yao. Wakizungumza na Kurasa, wavuvi pamoja na wachuuzi ndani ya soko hilo wamesema mwanzo walikuwa wakitozwa ushuru wa asilimia 5, lakini kwa sasa ni asilimia 3 pekee, jambo ambalo limeleta unafuu zaidi.
Kiukweli tozo inatubeba kutokana kwenye laki tunatoa 3% kwenye ushuru, ila sijajua wenzetu ambao tunawauzia samaki tozo zao ziko vipi na kila kitu. Sie tunashukuru Mungu kutokana na serikali imetuwezesha na kila kitu, tofauti na mwanzo tawala zilizopita na kila kitu kuhusu ule ushuru.
Napata kusema kwamba tozo ipo kwa mvuvi ambaye kwamba anakuja na samaki wake, akishakuja na samaki wake anauza, akimaliza kuuza basi anatoa kile ambacho kwamba anahitajika kukitoa.
Lakini ni utaratibu ambao upo kisheria na wala sio utaratibu ambao unamuonea mtu. Na mimi ni wasii, kwa sababu tunahudumia watu wa jamii mbalimbali sana. Kuna watu wanauelewa mzuri, kuna watu hawajui hata kusoma, tunahudumia lakini ni wananchi, na ni jukumu letu kama serikali kutoa huduma.
Tuendelee na Kurasa. Maafisa mifugo ndani ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameaswa kutumia vitendea kazi kama vile pikipiki wanavyopatiwa na Wizara ya Mifugo katika kutatua matatizo ya wafugaji ili kuinua sekta hiyo na si kuvitumia kwa namna nyinginezo ambazo hazileti tija kwa wananchi. Akizungumza na Kurasa wakati wa ugawaji wa pikipiki kwa maafisa mifugo wilayani hapo, mkuu wa wilaya ya Songea Wilman Kapenjama amewaagiza maafisa mifugo hao kutumia pikipiki hizo katika matumizi yaliyokusudiwa na sio matumizi yao binafsi kama bodaboda.
Pikipiki sio kwa ajili ya matumizi ya watu wa wizara, kwa ajili ya matumizi yenu ninyi. Sasa na ninyi kuweni waungwana. Uungwana wenu mkauonyeshe kwa kutoa huduma zinazostahiki kwa wananchi wa manispaa ya Songea, kwa wananchi wa Songea vijijini na kwa wananchi wa Madaba.
Uhitaji wa pikipiki ulikuwa ni mkubwa kwa sababu kwa upande wa sekta ya kilimo wenzetu walikuwa tumepata watumishi wote, lakini kwa upande wa mifugo walikuwa bado.
Uwepo wa hivi vifaa vitatusaidia kufika kwa uharaka kwa tunaowahudumia, na sisi tunahudumia wafugaji, na mara nyingi wafugaji wako pembezoni ya maeneo yetu ya mji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana wanaotamani kuhama maeneo ya vijijini na kuja mjini ili kutafuta maisha wameshauriwa kutokurupuka kufanya maamuzi hayo pasipokuwa na maandalizi sahihi ya kufanya hivyo, kwani kumekuwa na idadi kubwa ya watu wanaotoka vijijini na kukimbilia mijini wakiamini mijini kuna maisha mazuri, ambapo imetajwa kama sababu ya hali ngumu ya maisha maeneo ya mjini na uwepo wa wimbi kubwa la watu wasio na ajira. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya vijana wa mkoa wa Dar es Salaam wameeleza picha waliokuwa nayo kabla ya kufika Dar es Salaam na baada ya kufika, huku baadhi yao wakitamani kurejea vijijini.
Nilipokuja huku nilijua kwamba nikifika huku maisha yatakuwa ni fresh, lakini baada ya kufika huku msoto ukaanza. Umeona, ikawa ni tofauti. Kwanza nikafika huku nilikuja kwa lengo la kufanya bodaboda, lakini nilipofika bodaboda ikawa ngumu. Kujiunga tu kijiweni nikaambiwa 300,000.
Nilikuwa nasikia da, nilikuwa natamani sana nje da. Ila kwa maisha sasa hivi mimi ninavyoona hapa da, bora hata mara mia mtu asitamani kuja da afanya fight hata mkulima. Yaani unajua ukiwa mkulima unaweza kutoboa haraka sana kuliko kuja da.
Wengi wanadanganywa na kujua jina la Dar es Salaam limebeba taswira kubwa, lakini ukifika hapa bwana, lazima kwanza la kwanza uwe mwaminifu kuna kazi zote ambazo unafanya, walioajiriwa au umepewa kibarua, ndio kitu cha kwanza. Lakini watu wengi wakija Dar es Salaam wanapata maisha kuiga.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.